Nilivyomshika kijana kwenye bega akasema, mama we unaniua, lakini alikuwa ameshika mlango wa ndege. Kaambia, TUFE WOTE kwa sababu mimi siwezi kufa peke yangu, kwa sababu niliona nimebaki peke yangu. Naomba yule msichana aangaliwe sana yule, kwa sababu mimi natoka wa mwisho, nilipitia kwenye mapaja yake, ananishika kwenye bega na ananivuta na wavuvi wananivuta. Kilichokuja kunishangaza ni maji. Hapo hapo tu, yani sekunde kidogo, yani sekunde kama 10, maji yalikuwa ameshajaa kwenye ndege.
Ni Amina Abdalla, mkazi wa mtaa wa Nyakanyasi, kata Bakoba, manispaa ya Bukoba, mkoani Kagera, ambaye ni mmoja ya majeruhi walionusurika katika ajali ya ndege iliyotokea Novemba 6 mwaka huu na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 26. Moja kwa moja SyliClassic TV tumefanikiwa kuongea na Bi Amina na hapa anaeleza namna gani alivyoweza kunusurika katika ajali hiyo.
Kwa jina naitwa Amina Abdalla Karuandira. Nilikuwa natokea Dar na kuja Bukoba. Walitutangazia kwamba muda wa kutoka Dar kuja Bukoba ni masaa 2.5. Basi tukaanza safari yetu. Nafikiri mwingine mnajua yale ya kubodi na nini, kwa sababu mimi naanza tangu tulivyoingia kwenye ndege. Basi tukaingia ndege tukaambiwa hivyo, ndio tukaanza safari ya kuelekea Bukoba. Tumekuja vizuri mpaka kuja kufika Ziwa Victoria. Ndio tukakuta kuna mawingu mawingu, ndege ilianza kucheza cheza kidogo, baadaye ikaacha. Tumekuja ndio tukatangaziwa kwamba tufunge mikanda, turekebishe viti, alafu ndege inatua. Basi sasa na sisi tukawa kwenye zoezi hilo la kunani la kutua. Tulipofika katikati humo kuja kuchungulia kama airport hivi, naona ndege ilikuwa imeshashuka ikaruka kwa ubavu ikaelekea sehemu za Maruku. Basi ndio tukaanza kuzunguka huko, tukapita huko sijui Zimbia huko, kule Kajunguti huko. Sasa tulipofika Kajunguti na yalikuwa ni mawingu makubwa, yalikuwa yana mvua na upepo mkali. Tulipofika Kajunguti alikuwa anaashiria kama anataka kutua kwenye ule uwanja. Hakuna uwanja, lakini kama uwanja mzuri tu na nyasi nzuri. Basi lakini akawa na chini. Sasa sisi tunaangalia kwamba mbona hivi, akatoa ndege kwa spidi, ndo akatutangazia kwamba hali ya hewa ni mbaya, tunarudi Mwanza. Basi ndivyo tukawa sisi tunaelewa kwamba tunarudi Mwanza. Tukawa tumepita huko sehemu za Misenyi, tukazunguka, tukatokea sehemu za Bugabo huko, tukaingia ziwani. Tuliingia ziwani, mara naona kama hali ilikuwa imeshakuwa nzuri ya huku mjini huku. Nafikiri labda alivyochungulia akaona labda hakuna wingu kubwa sana, kageuza ndege kuja kutua. Mimi hapa alivyokuja kutua naona kama tunataka kutua tuelekee Mwanza tena. Nikawa nimeangalia kuna kakisiwa fulani hivi kameingia ndani hapo Nyamkazi. Nikawa nimekaangalia naona tumetua, nasema alhamdulillah, nasikia ndege inapiga mlio chini. Na mlio ulikuwa sio wa nguvu, ulikuwa unaelekea kama imetua, ila imetua kwa kelele. Kilichokuja kunishangaza ni maji. Hapo hapo tu, yani sekunde kidogo, yani sekunde kama 10, maji yalikuwa ameshajaa kwenye ndege. Watu walikuwa wameshatoka, wametoka. Hapo hapo mimi nilikuwa nimekaa karibu na mlango. Mlango alikuja kufungua yule dada wa ndege yule, nani, air hostess. Akaja kuufungua, ukawa mzito kwa sababu ulikuwa nafikiri umeshaingia kwenye maji. Kijana wa Kagera Sugar akamsaidia, kauvuta ule mlango. Alivyovuta ukafunguka. Ulivyofunguka akaanza kutoka Mchina. Kulikuwa kuna kijana mmoja mweusi hivi ndiye alikuwa ameshika katoto akakaweka juu ya ndege. Mchina kachukua kale katoto juu ya ndege wakaenda kwenye lile bawa la ndege kule. Basi kwa hiyo wakaanza kutoka watu, ndio wakaanza kuita mitumbwi. Ikaja mitumbwi mingapi? Miwili ya wavuvi ndio ilifika pale. Wa kwanza ndio ikawabeba wale watu wakaondoka. Alafu mtumbwi wa pili ndio ikawabeba wengine. Kwa hiyo mimi nilitoka wa mwisho. Nilikuta kuna mitumbwi miwili, lakini kufungua mlango niliona kwamba kafungua yule dada, na wakati mimi natolewa, na wakati mimi nimekaa, mkanda ulikataa kufunguka. Nafungua mkanda kama nafungua mkanda wa gari, kumbe mtandio ulikuwa umenibana, ndio nilikuwa nafungua kama wa gari hivi. Basi ukawa umekataa, basi nikawa nimetulia. Baadaye kidogo kama sekunde kama 15 naona mkanda unafunguka. Na sijajua mkanda umefungukaje, na mimi nikafanya nini? Nikaruka nikamshika kijana. Nilivyomshika kijana kwenye bega akasema, mama we unaniua, lakini alikuwa ameshika mlango wa ndege. Kaambia, TUFE WOTE kwa sababu mimi siwezi kufa peke yangu, kwa sababu niliona nimebaki peke yangu.
Labda huyo kijana alikuwa ni abiria, alikuwa ni mwokozi.
Alikuwa ni abiria tena. Huyu abiria alivyotoka, nilivyosikia kwamba yeye mwenyewe hata kupata kitu chochote alifanya, alikuwa na kiwe, yani hiyo ni historia ya kuzungumza. Aliondoka wala walikuwa wamemhesabia kama amekufa. Ila baadaye ndo alikuja akajitambulisha kwamba mimi nilikuwa kwenye ndege ila nasubiri mizigo yangu. Basi mimi nilivyovuruka nikamshika huyo kijana, na maskini yule, namshukuru sana yule dada wa yule air hostess, maskini ya Mungu. Unajua alikalia mlango mpaka mwisho, mpaka mimi natoka ndo niliingia naye kwenye mtumbwi, mi wakanivuta naye kidogo alisaidia kunivuta na yule kijana wakaniweka kwenye mtumbwi. Basi bwana yule dada alivyoona kwamba hamna mtu, mimi nilivyotoka tu na mlango ukajifunga, wakaanza kutangaza kwamba watu wasinani, watu wasiingie pale, ndege italipuka. Basi nikaingia na yule dada ile nani yule air hostess kwenye ile ndege nani kwenye mtumbwi, ndo walituleta watu wa mwisho. Yule msichana yule air hostess yule alihangaika sana kufungua ule mlango, na yule kijana yule wa Kagera Sugar, sijui yule mweusi mweusi hivi, watu niliowashuhudia kwa sababu nilikuwa karibu na ule mlango, ila mkanda ndo ulikuwa umenizuia kutoka, nikaja kutoka wa mwisho. Kwa hiyo naomba yule msichana aangaliwe sana yule, kwa sababu mimi natoka wa mwisho, nilipitia kwenye mapaja yake, ananishika kwenye bega na ananivuta na wavuvi wananivuta. Si unajua tena afya yangu nilivyo. Basi nikawa nimetoka, lakini yule msichana kwa kweli yule anayefanya kazi kwenye ndege aangaliwe sana tena sana. Huyo dada alinusurika kwa sababu nilitoka naye mwisho, ndo niliingia naye kwenye mtumbwi wa mwisho. Na kwanza tulipofika pale watu walikuwa wanajua sisi, mimi ndo nimetoka wa kwanza na air hostess ndo tumetoka watu wa kwanza. Lakini kwa sababu walikuwa hawakuona wale waliookoka, wale waliotolewa wa kwanza, wakajua mimi na hostess ndo tumetoka kwenye ndege wa kwanza. Wakati ndiye alisubiri kabisa, mimi napita kwenye mapaja yake pale ananivuta, na yule kijana niliyemshika bega wananitoa kule na wavuvi wananivuta. Basi tukaja nchi kavu. Tulivyokuja tu mimi nilikutana na kitanda cha Red Cross. Basi wakanibeba wakaniweka kwenye nani? Kwenye gari ile ya airport tu iliyokuwa inakuja hospitali. Basi kaja hospitali hapo wakanipokea. Nashukuru Mungu, nilikuwa nimeumia umia, wakanihudumia. Nashukuru kweli walinihudumia, nikalala siku moja, kesho yake nikaruhusiwa kurudi nyumbani.
Wakati unapelekwa hospitali, labda ulikuwa katika hali gani?
Mimi nilikuwa na hali nzuri, ila nilikuwa na maumivu makali. Maumivu makali ya mgongo kwa sababu nilifanyiwa operation.
Sehemu gani?
Maumivu makali ya mgongo na mguu. Basi kwa hiyo nikawa nimepelekwa kule, nilikuwa siwezi kusimama. Lakini wakanipiga sindano, kesho yake nikasimama hivyo hivyo, na mpaka sasa hivi nachechemea kwa sababu ya ile mguu, nafikiri sijui uliteguka, sijui ulikuwaje. Basi kwa kweli pale airport alikuwepo mtoto wangu, alikuja kunipokea na mjukuu wangu. Ndege ilipodondoka, mtoto wangu kampigia baba yake simu, alikuwa anaenda site huko Ngara. Alikuwa ameshafika pale wapi? Walikuwa wameshafika, walikuwa hawajafika Ngara, wamefika Biharamulo. Ndo akampigia simu akasema, baba ndege imeanguka. Mama, baba ndege imeanguka. Si unajua ndege ikianguka ni watu kufa wote. Basi baba yake akamwambia, akasema imeangukaje? Akamwambia imedondoka kwenye maji. Basi hapo hapo akashtuka kwa kweli, akamshukuru Mwenyezi Mungu, akalia. Ndo baadaye kama dakika 5 tu anampigia simu tena, baba, mama ametoka. Basi akashukuru Mwenyezi Mungu, lakini hakuamini, alijua maskini nimeisha kufa. Kwa hiyo labda wanamwambia arudi kuja kuangalia labda maiti, lakini bahati nzuri yule mtoto akamuuliza mama yake anaongea, akamwambia anaongea. Basi akaniletea simu nikaongea. Sasa ndo alikuwa akafurahi, basi akarudi, ndio akarudi akwenda kwenye safari yake akarudi, ndo tukaja kukutana hospitali. Kwa kweli nawaambia Watanzania tuwe tunajituma kwa sehemu yoyote ile ambayo kila binadamu kama wavuvi walivyojituma, na kwa kweli wavuvi walijituma. Alafu serikali ifuatilie watu wanaofanya kazi, kama wanawalipa mshahara, nafikiri wao wanawajibika kwenye kila sehemu ambayo wanafanya kazi, na wasione kwamba kwa mfano kama wale waokoaji siku zote meli ikianza safari inabidi wasilale, wakae wamesikiliza hivyo tena, kama yani wana taarifa zote. Alafu kama ndege ikianza safari wahakikishe kwamba angani hakuna kitu na majini hakuna kitu, labda ikitokea dharura kama wavuvi wale ambao labda hawakujisajili, lakini kama waliojisajili na wenyewe wao wanatoa taarifa kwamba sisi tunaingia ziwani, wanakuwa na taarifa. Kwa hiyo wawe makini sana na wananchi wao.
Mimi sina wasiwasi wowote kwa sababu hata kama nilivyookoka usafiri wanga nitaenda, kila usafiri nitasafiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama amepanga ufe utakufa tu. Hata unaweza kuwa nyumbani kwako ukadondoka kwenye kiti, sio lazima mpaka uwe kwenye ndege. Kwa hiyo hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu, tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nashauri serikali iwafuatilie wale wafanyakazi, wawe kwenye tukio siku zote. Unaona, hata kama wanalipa mishahara yao, wawe kwenye tukio siku zote, waangalie kazi yao na waipende kazi yao. Hilo tu.
Pole sana na hongera.
Asante sana na nashukuru sana.